Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imewataka viongozi wa ngazi mbalimbali za utawala wa serikali ya awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuimarisha ulinzi kwenye mikoa na wilaya ili kuhakikisha vitendo vya uhalifu vinakomeshwa.
Akizungumza kwa niaba ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais wa Zanzibar Issa Haji Gavu amesema ipo haja ya kuimarisha ulinzi zaidi kwa Tanzania bara na Zanzibar. Issa Haji Gavu ameyasema hayo wakati akifungua mafunzo mafupi ya ulinzi na usalama kwa viongozi wa sekta ya umma wakiwemo wakuu wa mikoa, makatibu wa wizara mbalimbali wa serikali yanayoendelea katika Chuo cha Ulinzi cha Taifa NDC.
Hakuna tishio, lakini kama serikali ni chombo ambacho kinaishi, chombo kinachoishi kila wakati utegemee mazuri na mabaya, na ni wajibu wa serikali kujiandaa kwa hali yote itakayoweza kutokea. Kwa hiyo hakuna tishio, lakini namna kuweza kuandaa viongozi wetu kuwa tayari kuweza kukabiliana na hali yote inaweza kutokea.
Ni chuo pekee hapa Tanzania ambacho kinaendesha mafunzo ya fani hii, na uzuri ni kwamba hatutoi mafunzo haya kwa Watanzania tu, lakini pia hata kwa nchi za jirani na hata nchi za nje.
Hiki ni chuo cha serikali na wanawajengea uwezo watu wenye dhamana mbalimbali. Kama unavyoona hapa tuko kada tofauti, makatibu wakuu, wakuu wa mikoa na manaibu. Lakini kikubwa ni kujenga misingi ya uzalendo kwa viongozi, misingi ya uadilifu kwa viongozi, misingi ya uwajibikaji kwa viongozi.
Naamini mwishoni mwa kozi hii nitakuwa nimepata uelewa mpana zaidi kuhusiana na masuala ya usalama wa mkoa, lakini pia wa nchi. Na hii najua kabisa nitaweza kujua viashiria gani ukiviona ujue hapa kuna uwezekano wa uvunjifu wa amani, lakini nitaweza kujifunza pia mikakati mbalimbali, changamoto mbalimbali ambazo zipo kwenye masuala ya usalama.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.